Waheshimiwa wabunge, msafara wa pili utatanguliwa na mpambe wa Bunge Silvanus Mkanza na kufuatiwa na viongozi wafuatao: Mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika, akifuatiwa na Mheshimiwa George Mcheche Masaju, Jaji Mkuu wa Tanzania, na makatibu mezani Michael Chikokoto, Aziza Makwai na Mkuta Masoli. Na wao wakiingia watakwenda kuketi mkono wa kushoto mwa kiti cha spika. Asante waheshimiwa wabunge. Msafara wa tatu utatanguliwa na mpambe wa Bunge Sabi Rutiginga na kufuatiwa na viongozi wafuatao: Mwenyekiti wa Bunge Mheshimiwa Daktari Kizito Joseph Mhagama, Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na makatibu mezani watatu Yona Kirumbi, Bakari Kishoma na Zainab Isa. Na msafara huu utaelekea upande wa kulia kwa kiti cha spika. Waheshimiwa wabunge, msafara wa nne utatanguliwa na mpambe wa Bunge ndugu Hamza Idrisa na kufuatiwa na viongozi wafuatao: Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na makatibu mezani ndugu Ruth Makungu, Athumani Hussein na Asia Minja. Waheshimiwa wabunge, asante. Sasa msafara unakuja. Msafara wa tano unaotanguliwa na mpambe wa Bunge Peter Magati utafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, akifuatia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Bunge. Katibu wa Bunge ndugu Baraka Leonard na makatibu mezani wengine Aziza Heri na Joshua Chamwela.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waheshimiwa Wabunge, kama mnakumbuka nilitangaza nikasema sasa msafara na nikapozi kidogo. Lazima kuwepo na dakika chache kidogo, msafara wa sasa unaingia. Na nilikuwa nadhani nimemaliza kazi kwa sababu ikija siwa bado sijapewa hadhi ile ya kusimama hapa ikija siwa, ndio maana nikaondoka haraka, lakini kwa kweli bado nimeambiwa unapaswa kutangaza wakati sasa mwenyewe anaingia. Kwa hiyo nitasimama mpaka atakapokuwa amefika, nitatangaza. Naam. Bila shaka wote ni mashahidi kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewasili na anapokelewa na gwaride la heshima, na kisha kumaliza ataelekea ndani ya ukumbi, na hapo ndipo shughuli sasa ile ya kuisikiliza hotuba yake itakapoanza.
Waheshimiwa wabunge, kama ulivyo taratibu, Mheshimiwa Rais anakwenda kwenye chumba maalum cha Spika, ambako Spika na watakaofuatia nyuma yao katibu wa Bunge na makatibu mezani watajipanga sasa pamoja na mpambe wa Bunge kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi wa Bunge. Subiri dakika chache, itakuwa hivyo si muda mrefu.